Kagere, Zimbwe.
Hii inaitwa Air Simba. Air Simba ile. Hii ni ndege la kimataifa la mnyama. Yaani sisi mwaka huu ni watu wa ndege tu. Tutakuwa tunabadilisha mapipa mara Uarabuni, mara Afrika ya wapi magharibi, mara Afrika ya Kusini. Yaani ni kubadilisha manchi na kubadilisha madege, maana si ndo wa kimataifa na ndo ambao tunaweza kupeperusha bendera hii kimataifa na tukafanya vizuri na tukaweza kufika hatua nzuri ambayo ikaleta manufaa katika taifa letu. Hususan kama mwenyewe umeona tulipoenda mwaka juzi hatujaishia karibu, japokuwa tumeishia hatua ya robo, lakini taifa letu linufaika, tukabeba timu nne kupeleka. Kwa hiyo mimi naona mwaka huu tumeanza vizuri, kama tumevuka hatua hii, nategemea kwamba timu na wachezaji kwa ujumla, benchi la ufundi na sisi mashabiki tukijitoa kuisupport timu yetu, ina uwezo wa kufika mbali kuliko tulipofika mwaka juzi. Sema mimi kikubwa kinachoni kishangaza kwamba hawa ndugu zetu wa Yanga kwamba yani wao wanataka kuja katika game zetu kama hivi kuja kutuzomea, lakini mwisho wa picha sisi tunapofanya vizuri, Tanzania inapopata nafasi ya kupeleka timu zaidi ya moja au timu zaidi ya mbili kwenye mashindano ya CAF, wao wenyewe wanakuwa wanashangilia. Kwa hiyo sasa sijajua lengo lao ni lipi, sijui umeelewa. Lakini mimi kama Mtanzania mimi naamini kabisa kwamba kwa pamoja tukiungana mashabiki, tukisapoti Simba inaweza ikafanya vizuri na mwakani tukapata timu ambazo nyingi za kuweza kuwakilisha katika mashindano ya kimataifa. Lakini kingine mimi vile vile napenda nitoe pongezi kwa timu yangu ya Simba, japokuwa nyumbani haijapata ushindi hata wa goli moja, lakini tumeweza kuvuka. Lakini nilivyoangalia hawa wajomba wa Plateau hawa kwamba hawa wako vizuri, hata kama Simba imeshindwa kushinda hapa kupata ushindi wa goli, wako vizuri, na naipongeza Simba kama ndo timu ile waliweza kutoboa kule na wakapata ushindi wa goli moja, basi Simba imeimprove na tutegemee kabisa kwamba Simba itafika mbali, kwa sababu kama imeweza kufanya vizuri kimataifa na hawa tukawafunga kwao, na leo wamekuja wameona mpewalo, labda tu uchovu wa safari kwa kuwa wameshuka jana, lakini wao mabwana ni wazuri na Simba mpaka tumeweza kupata ushindi kule. Mimi nawapongeza sana timu yangu na napenda niwaambie wana Simba kwamba tukae tuisupport timu yetu na tuamini kwamba vitu vizuri vipo mwaka huu.
Mwanao anakwamba hajafurahishwa kabisa na pira lilopigwa leo.
Mimi kama umenisikia?
Ngoja tumsikie, ngoja tumsikie afu tunakuja kwako. Ngoja tumsikie.
Kaka, unajua hatuna uzalendo, sawa? Mimi naumia sana kutokana na unajua kuna ushabiki na Yanga, si ndio? Umeonyesha kitu ambacho cha utu uzalendo, sawa? Yanga wanapokea watu ambao sio nchi yao Sawa?
Kabisa.
Airport, si ndio? Sio nchi yao, sio Nigeria, sio Tanzania, si ndio? Tuonyeshe umoja.
Au sio?
Unaelewa ndugu yangu? Yeye amesema vipi? Anyway, tumetoa sare bila kufungana. Yeye naambia vipi? Tuonyeshe uzalendo. Simba inawakilisha nchi, sawa? Sio klabu bingwa au sio ligi kuu, si ndio? Tuonyeshe uzalendo. Yanga mmekosea.
Yanga wamekosea.
Kiukweli kama anavyosema mwanangu, japokuwa ndio hivyo sema yuko sahihi kwamba walichokifanya Yanga kwamba sio kitendo cha kiungwana. Ndio maana umeona leo wamekuja alafu wameondoka na aibu yao. Kwa sababu wale wameondoka na aibu, kwa sababu walitarajia wameingia uwanjani humu, wengine wamevaa nguo zao za kawaida, jezi zile za Yanga na Plateau wametia mfukoni. Walivyoingia mule wakavaa, na saizi nadhani tayari wameshavua, wanarudi makwao. Kwa hiyo sisi nawaahidi kwamba wataibika sana, watakuja sana na unafiki wao na watarudi nao sana unafiki wao, lakini waamini kwamba Simba hii kama imeweza kufanya vizuri ugenini, waitegemea sisi labda kama mwaka juzi tukienda ugenini tunafungwa tano, tunafungwa tatu, lakini tunaambia hii Simba sasa hivi ina watu na Simba sasa hivi imewekeza pesa. Unaona muona Chama kuna Miquissone wale, ile zote ni pesa. Na lengo letu sisi hela zetu zirudi, na zitarudi vipi? Kurudi kwa pesa zetu lazima tufanye vizuri katika mashindano ya kimataifa. Na ndio maana sasa vipi wakae, mwisho wa picha watakuja game kadhaa watakuwa waje. Kama leo wamekuja wameondoka na aibu, watakuja game ijayo watalikuta biliani la ajabu. Leo wamekaa hadi dakika 90. Wamekaa dakika 90. Walitegemea Simba atafungwa hapa, atafungwa pale, mwisho wa picha kocha mwenyewe aliingia na mfumo wake wa kutaka hata sare ili sisi tuweze kusogea mbele. Lakini wamekaa mpaka dakika za mwisho, wameona Simba kavuka, wameondoka. Lakini kuna siku mimi naamini litapigwa pira dakika 70 wataondoka.
Kaka, naambiaje? Mmeng'ang'ania kula biliani, mmeliona. Sawa?
Mmepata harufu ya biriani, sawa? Tunawaambia vipi, msichoke. Tunawapeni biriani na tunawapeni harufu ya biriani, msichoke. Muwapokee wageni hivyo hivyo kama mlivyo.